Under the laws of this country, allowed to practice law.
Kwingineko, mbunge wa Turkana Kaskazini Ekwama Nabuin na mwenzake wa Turkana Kusini Ariko Namoit wamejitokeza kukashifu hatua ya gavana wa Turkana kumnyima fursa Raila Odinga kuhutubia umati alipohudhuria tamasha za kitamaduni za Turkana mjini Lodwar siku ya Ijumaa. Wakiongea mjini Lodwar, viongozi hao wamemwomba msamaha Raila na Wakenya kwa ujumla kwa niaba ya wakazi wa Turkana kutokana na kitendo hicho wanachosema ni cha kudhalilisha. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amekashifiwa kwa kukosa kuchukua hatua kukomesha matukio hayo, ambapo baadhi ya wawakilishi wadi walimzomea Raila. Raila alilazimika kukatiza ziara yake kule Turkana kufuatia tukio hilo, ambapo alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa Azimio akiwemo Martha Karua.
I want to apologize to Baba for what took place, and again to state very clearly, people tend to forget what they said before they're in leadership. Our governor claims that he controls, is an hooligan or is a warlord. He confirmed yesterday that why were you running when I tried to touch a button? That's what he said. It is in the public domain. It is in the media. He said, I tried to touch a button. The guys ran away. So, as the team of Azimio in this county, we want the government to take necessary action against this governor.
Raila himself as a person got over 70% of the Turkana presidential votes. So allow the people who voted to celebrate their leader when he comes. And then this does not mean we don't respect our sitting president, William Samoei Ruto, Daktari. We respect him. He's our leader. When Raila respects him and he respects Raila, who are we to bring in things in between? Let's respect the leadership.
Na mtazamaji, tupumzike kidogo, lakini bado tunayo mengi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye.